Mpenzi mtazamaji, wakati unaendelea kufuatilia Main Digital, lakini pia popote pale ulipo, tunaendelea na mwendelezo wa taarifa kuhusiana na chimbuko la M23 ama vita zinazoendelea katika mashariki mwa DRC Congo. Rwanda inahusikaje? Kuibuka tena kwa M23 kunafungamana kwa karibu na ushindani wa kikanda hasa kati ya DRC, Rwanda na Uganda. Rwanda imeshutumiwa kwa kuunga mkono M23 kwa msaada wa silaha na uendeshaji wa madai ambayo imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Ripoti ya Umoja wa Mataifa mwaka 2022 iliangazia ushahidi wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda kusaidia M23 na kuzidi kuzorotesha uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa. Kwa mtazamo wa Rwanda, M23 inatumika kama kikosi kinzani dhidi ya Forces Democratiques de Liberation du Rwanda FDLR, wanamgambo wa Kihutu ambao wanajumuisha watu waliohusika na mauaji ya kimbari mwaka 1994 ya Rwanda. Rwanda inaona kuvunjwa kwa FDLR kama kipaumbele chake cha usalama. Wakati huo Uganda imefuata maslahi yake nchini DRC ikiwa ni pamoja na miradi ya miundombinu na njia za kibiashara. Ushindani huu wa ushawishi pamoja na maslahi ya madini ya kikanda na masuala ya usalama umechochea mvutano. Udhibiti wa M23 kwa sasa. Mashambulizi ya hivi majuzi ya M23 yamebadilisha kwa kiasi kikubwa hali ya usalama mashariki mwa DRC. Tangu mwishoni mwa mwaka 2021, kundi hilo limeanzisha mashambulizi mapya na kukamata maeneo ya kimkakati. Goma, Januari 2027 mwaka 2025, wapiganaji wa M23 walitoa taarifa ya kuuteka jiji la Goma, jiji kubwa zaidi mashariki mwa DRC. Mapigano ya silaha yalizuka karibu na uwanja wa ndege na kuwalazimu maelfu ya raia kukimbia. Hili linaashiria mafanikio ya M23 kwani Goma ni kitovu muhimu kiuchumi na kiutawala. Sake, Masisi, Bambiro na Lubero, maeneo haya yalitekwa moja baada ya nyingine kuanzia katika mwezi Disemba 2024. Wapiganaji waliyateka mji hiyo muhimu Sake, ikiwa kilomita 23 kutoka Goma. Minova, wiki chache zilizopita M23 iliteka mji wa biashara wa Minova na kupata njia muhimu za ugavi na maeneo ya kiuchumi. Eneo la Rutshuru mwaka 2022, M23 ilichukua kudhibiti kwa maeneo kadhaa katika eneo la Rutshuru ikiwa ni pamoja na mji mpaka wa Bunagana na kuwawezesha kutoza ushuru haramu kwenye njia za biashara. Mafanikio haya ya kimaeneo yameimarisha msimamo wa M23 yakivuruga uthabiti wa kikanda. Mivutano ya kikabila na wito wa amani. Kuibuka tena kwa M23 kumezua mivutano ya kikabila katika eneo hilo, matamshi ya chuki na chuki dhidi ya wageni hasa zinazolenga jamii ya Watusi na wanaozungumza Kinyarwanda vimeongezeka. Rais Felix Tshisekedi amewataka raia kukataa matamshi ya mgawanyiko, lakini wanasiasa na vyombo vya habari vinaendelea kusisitiza hisia hizo zipo bado na kudhoofisha juhudi za amani za msingi. Mashariki ya kikanda na kimataifa imejaribu kupatanisha mzozo huo. Jumuiya ya Afrika Mashariki imeandaa mazungumzo ya amani, ingawa M23 ilitengwa kwa vile inachukuliwa kuwa kundi la kigaidi na serikali ya Kongo. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa na wahusika wengine wa kimataifa wametoa wito wa kusitisha mara moja kwa mapigano na mazungumzo ya kikanda ili kushughulikia mzozo huo. Nini kilichopo mbele? Kuibuka tena kwa M23 kunaangazia changamoto zilizokita mizizi mashariki mwa DRC, ikiwa ni pamoja na utawala dhaifu, migawanyiko ya kikabila na ushindani wa maslahi ya kikanda. Operesheni za kijeshi pekee zimeshindwa kuleta amani ya kudumu. Wataalamu wanahoji kuwa suluhu ya muda mrefu linahitaji Kushughulikia malalamiko ya ndani, kuimarisha taasisi za serikali na kuendeleza mazungumzo kati ya DRC na majirani zake. Wakati hali inayoendelea, watu wa mashariki mwa Kongo wanasalia katika mzozo, wakikabiliwa na kuhama, ghasia ya kutokuwa na haki za maisha ya kila siku. Nasi pia tutaendelea kukuletea mwendelezo wa taarifa kile kinachoendelea huko DRC Congo, mashariki mwa mji wa Goma. Jina langu naitwa Almanus Masenga. Endelea kusubscribe, like na kucomment ili tuzidi kuwa familia moja.